Yes, bwana, kutoka hapa kwenye viwanja vya Mkwakwani, sehemu ambapo leo panakwenda kuchezwa mchezo mkubwa, ni fainali hii kati ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club, na hilo ni basi la Simba ambalo linawasili hapa kwenye uwanja huu wa Mkwakwani mapema kabisa majira ya saa 11. Stori zilikuwa ni nyingi kwamba nani ambaye atakuwa wa kwanza kuwasili kunako viwanja hivi vya Mkwakwani, lakini hatimaye Yanga ndo amekuwa wa kwanza kuonesha uwezo kwamba yeye ni mkubwa kuliko mwenzake, kwa maana hiyo kwamba Yanga ndo huyo anawasili kunako uwanja huu wa Mkwakwani, na ni vaibu kubwa kwelikweli. Wananchi ni wengi wakiwa kwenye geti hili kubwa wamezingira kwa ajili ya kuweza kuitazama timu yao jinsi ambavyo inawasili kwenye uwanja huu wa Mkwakwani. Nikukumbushe tu ya kwamba mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 1 za usiku kwenye uwanja huu wa Mkwakwani, Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Hili ni basi la wananchi na punde nakuletea basi la Simba Sports Club na wenyewe wakiwa wanawasili hapa kwenye dimba la Mkwakwani. Kaa hapo hapo kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV ili uone jinsi ambavyo na basi la Simba linawasili, na hilo sasa ndiyo basi la wekundu wa Msimbazi majira saa 11 kama na nusu hivi, mara baada ya watani wao Yanga kuweza kuwasili, na wao wanaingia muda huu sasa. Hao ndo Simba Sports Club walikuwa wanasikilizia muda gani ambao Yanga watawasili na wao waweze kuwasili. Sasa ni Simba, walianza Yanga na sasa ni Simba. Mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, popote pale ambapo unaendelea kututazama, popote pale ambapo unatazama video hii, hebu tabiri matokeo yako, nani ambaye unahisi anakwenda kuwa mshindi kunako mchezo huu, mchezo wa leo, fainali ya Ngao ya Jamii, Yanga da Young African wananchi dhidi ya Simba Sports Club. Na hilo ndo basi la Simba wana Lunyas likiwa linawasili hapa kwenye uwanja wa Mkwakwani mara baada ya watani wao Yanga kuweza kuwasili. Vibe ni dogo kama ilivyokuwa kwa Yanga. Yanga alikuwa na watu wengi sana, lakini Simba kama watu wamekata hivi, haieleweki kwa nini Simba imekuwa na watu wachache.